Siogopi, maana hayo maradhi kaomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu watu wanafanya vitendo viovu ndio kwa anafanya hayo maradhi. Mimi ndio kwa siogopi. Yacha aje, yakinipata shanipata, nkifa ndo nishakufa, watu wote wanakufa, habaki mtu duniani.
Virusi vya COVID-19 vinaendelea kuwa tishio siku za hivi karibuni, huku shughuli katika nchi mbalimbali zikisimamishwa ikiwa ni njia mojawapo ya kudhibiti na kuchukua tahadhari juu ya janga la corona. Hivi karibuni serikali iliweka mikakati ya kudhibiti maambukizi hayo kwa kuamua kutoa maelekezo katika ngazi za mikoa, wilaya na halmashauri kuhakikisha wanachukua tahadhari ya kupambana na ugonjwa huu. Katika kutekeleza maelekezo hayo, halmashauri ya wilaya ya Kati imeamua kufanya operesheni ya kuzunguka katika maeneo yote ya wilaya kuhakikisha wanazuia kila aina mikusanyiko ya watu pamoja na kutoa elimu juu ya kuchukua tahadhari ya virusi vya COVID-19.
Tulipigiwa simu na wasamaria wema kwamba maeneo ya Charawe kunachezwa mechi. Mikusanyiko kama hii ya mipira si ruhusa. Ikabidi tutoke kama katibu tawala, mkuu wa wilaya pamoja na mimi tukaenda zetu Charawe. Tumekuta kweli makundi ya watu wanacheza mechi tena yakatutukana kwamba labda tunachofanya sicho. Kwa hivyo hizi ni changamoto ambazo changamoto siku zote ni fursa vile vile ya kutenda kazi. Sasa tumeanza kupeleka elimu ambayo hatujaitarajia. Kwa hivyo kama ni changamoto kubwa tulionayo ni hiyo kwamba kuwafanya watu waingie katika mazoea ya kutii amri ya serikali. Tumekuja Tunguu tukakuta pana soko usiku, watoto wanakuwa chungu zima wanauza samaki, wanafanya mengine. Jana tukafika tukaiona, tukasema hili kulitatua hili, wache tuzungumze na sheha pamoja na diwani. Leo tumwaita sheha na diwani tukazungumza nao, kwa sababu wao ndio wenyewe wale watu kwa ukaribu sana. Lakini hii leo katika kutatua ile changamoto, vijana wetu askari wasaidizi watatoka hivi jioni kupita katika maeneo ambayo tumeenda kurudia tena kutangazia, lakini wakati huo huo tunaenda kusimamia tena kuona tutafanya nini. Panapo mikusanyiko ya watu tunachukua nguvu za ziada. Kama kuna maskani pamejengwa vikalio, tunavunja vikalio, tunavichukua tayari, na maana tutafundisha kwamba jamani, hii ni amri ya serikali, ni lazima itiiwe.
Katika operesheni hiyo tumeshuhudia uwepo wa watoto katika baadhi ya masoko wakisaidia shughuli mbalimbali kinyume na dhamira ya serikali ya kufunga skuli pamoja na madrasa zote ili watoto wajisomee wakiwa nyumbani kuepuka maambukizi. Je, viongozi wa soko hili wanalizungumziaje swala hilo?
Changamoto ya watoto ilikuwa hapa imeondolewa tangu hata kabla hili habari ya corona haijaja. Walikuwa hawatakiwa sasa kuja hapa kwenye habari ya soko, na bahati nzuri wakawezekana kaa hawapo. Ilikuwa ni wao wakirudi shule ndo za chuoni, wakirudi shule chuoni. Ilikuwa hapa labda kubwa kuja katika weekend kama Jumamosi na Jumapili. Lakini baada ya kufungwa mashule watoto wengi wakawa kisingizio skuli zimefungwa. Ilikuwa haija tahadhari ya corona kuwa mpaka mkusanyiko wa watoto hautakiwi. Lakini kwa vile nalo ni tatizo, basi kwa kesi ya watoto ni nyepesi sana, kwa sababu mwanzo ulikuwa tushadhibiti.
Wakati ilipokuwa hakuna corona biashara ilikuwa iko juu. Sasa hivi kuna corona biashara iko chini, kwa sababu abiria wote wanakuja na kuondoka, hakuna kukaa kutokana na hali ya maradhi.
Serikali iliamua kufunga shule kuhakikisha kwamba hawa watoto wanabaki nyumbani, wakijisomea pia wakiwa nyumbani. Lakini nimeona kuna baadhi ya watoto wakiwa unafanya nao biashara hapa. Hii hali kwa upande wako ipoje?
Hali kwa kweli si nzuri, lakini watoto kama hapo ni kuja wakacheza na kuondoka, hawana ule usheza wa kukaa wakajisahau pwani, kwa sababu si wenyewe hatukupendezwa hili swala na hatufurahiki nalo, na tunaondosha watoto.
Naam. Naam.
Hiyo saa hizi ni kama kuja wakatizama hali ya hewa tu,
Naam. Je, hawa ambao wapo hivi sasa wanakusaidia shughuli hapa inakuwaje?
au wajirani tu wamepewa kazi, na hapa ni ndani ya kuwasaidia kuwaondosha, kwa sababu hii kazi sio yangu mimi.
Kwa hiyo hawa kazi wamepewa na nani?
Wanunuzi wa samaki
Je, swala kama hili wewe kama mzazi, wewe kama mlezi, unalichukuliaje kwamba watoto hawa hivi sasa ilibidi wawe nyumbani, wawe wanajisomea, lakini kutokana na umri wao na ugonjwa ulivyo hivi sasa walikuwa sio wakuja kufanya shughuli kama hizi katika maeneo ya mikusanyiko?
wanapokuwa hakuna makushaniko ya watu ya kwenda, walipokuwa wanakwenda skuli hawa hawaji, kwa sababu wenyewe tushaambia na washasomeshwa. Time za kuja hapa saa hizi wako chuoni.
Sisi tumejipanga kwamba kuhamasisha hawa watu kwanza kupita kila sehemu kwenye vikundi mle tunapita tunaambia mle mwalimu wote ambao mna mkusanyiko wa watu tunapita tunatoa taarifa ili kwa tahadhari ya kuepuka haya masuala. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya kulifanya swala kuhamasisha watu.
Tumezungumza na mmoja ya watoto wanaopatikana katika soko hilo ili kufahamu ni kwa nini yupo katika eneo hili Na anaufahamu vipi ugonjwa huu wa corona?
Nimefika katika eneo hili kuja kupara samaki. Kwa mazumuni yangu mie kuja kupara samaki, skuli zimefungwa, vyuo vimefungwa. Mie nikitoka nyumbani kama asubuhi nasoma, nikirudi nikija huku na para samaki, nikirudi nasoma. Ndio kwa nakuja para samaki. Nije kupata pesa za kutumia. Wazazi wananikataza, sema najificha ficha ile nafuata shangu ile wenzangu.
Haujasikia kuhusiana na corona?
Nimesikia.
Sasa wewe kama mwanafunzi na umefunga shule hivi sasa ilibidi uwe nyumbani, unakuja huku, hauogopi?
Siogopi, maana hayo maradhi kaomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, watu wanafanya vitendo viovu ndio kwa wanafanya hayo maradhi. Mimi ndio kwa siogopi. Yacha aje, yakinipata ashanipata, nikifa ndo nishakufa, watu wanakufa, habaki mtu duniani. Mwenyezi Mungu, watu wanafanya vitendo viovu ndio kwa wanafanya hayo maradhi. Hata kama unafanya vitendo viovu, Mwenyezi Mungu akiandika, hata ukijitibu vyovyote lazima akupate tu.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, Waswahili husema kuwa usipoziba ufa basi utajenga ukuta. Lakini hili ni swala ambalo watu wengi sana wanalichukulia rahisi, lakini si swala rahisi kama utalifikiria kwa mara nyingine tena. Tumefika hapa maeneo ya Unguja Ukuu katika operation ambayo imeanzishwa na halmashauri ya wilaya ya Kati, ambapo hili ni agizo la mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud kwa kuwataka wilaya pamoja na halmashauri zote katika mkoa huu wanasimamia vilivyo zoezi hili la mapambano dhidi ya ugonjwa huu hatari wa corona. Kutokea hapa Unguja Ukuu, mimi ni Sauti Byego na hii ni KTV TZ Online.